Habari ya Ijumaa, mtazamaji wa Simulizi Media. Raila asubuhi ya leo ameweza kuonywa vikali kuhusu hila yake ya kujilazimisha kuingia katika serikali ya Rais William Ruto. Mpeperushaji bendera wa Azimio katika uchaguzi mkuu uliopita, Raila Odinga ametahadharishwa kuwa Rais William Ruto si kama mtangulizi wake Rais Uhuru Kenyatta na hayati Rais Mwai Kibaki ambao wanasemekana kumruhusu kiongozi huyo wa ODM kuingia katika serikali zao. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kenyatta, Dr. Edward Kisiang'ani amemwonya Raila kuwa Ruto si kama marais wengine. Kulingana na Dr. Kisiang'ani, Raila analenga kuingia serikalini kupitia machafuko. Mhadhiri huyo wa chuo kikuu alisema hayo alipokuwa akijibu shambulio la Raila kwenye idara ya mahakama Alhamisi baada ya kutishia kuwakusanya wafuasi wake na kuandamana hadi afisi za mahakama na kuwalazimisha baadhi ya majaji walaghai kurudi nyumbani. Anaamini kuwa Raila anataka kulazimisha kuingia serikalini kwa kutumia hila hiyo ya kuwatimua majaji. Hata hivyo, Dr. Kisiang'ani amemwonya Raila kuwa Ruto si Kibaki wala Uhuru ambaye hatimaye alimkaribisha katika serikali yao baada ya kuandaa maandamano. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na Twitter aliyoipakia kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, Dr. Kisiang'ani alisema hivi: Azimio leader Raila Odinga is at it again. He thrives on chaos. He is threatening a 1 million man march on the judiciary to illegally force his way into government, just like he did under the Kibaki and Uhuru regimes. It won't just work now. Ruto is neither Kibaki nor Uhuru. Raila aliunda serikali ya nusu mkate na Kibaki baada ya machafuko ya mwaka wa 2007 and 2008 yaliyozuka. Baadaye alishikana mkono na Rais Uhuru, jambo lililowafanya wafanye kazi pamoja hadi kufikia kiwango cha Uhuru kumuunga mkono katika uchaguzi mkuu uliopita, lakini akapigwa naye William Ruto. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu onyo hili kwa Raila Odinga? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.